Bana, mambo vipi kwanza?
Bana, kwa poa, niambie Mula mwenyewe.
Fresh. Baada ya muda mrefu sana hatujaonana kupiga stori za hapa na pale. Tulikuwa tuna dabi tarehe 8 imeota mbawa pasina kutarajia. Hii ni nini kwanza? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka tarehe 8 mpaka kufikia leo tuko salama, na kilichotokea kwenye mpira wetu wa Tanzania bado kishakuwa ni nyakati ngumu kwa kila Mtanzania, anashindwa kuelewa mpaka sasa hivi kitu gani kimesababisha ile dabi isichezwe. Sisi kama wanachama wa Yanga mpaka sasa hivi hatuna majibu, na viongozi wetu bado hawajatupa majibu, bado wametuambia tu wao kama kutakuwa na dabi nyingine hawatocheza hiyo dabi, dabi yao naitambua tarehe 8. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, viongozi wa matawi, waratibu wa safari zote za kwenda kwenye mechi zetu, tumebaki kusikiliza kauli ya klabu yetu nini inasema kuhusu dabi ambayo iliyobadilishwa, na ninasikia kwamba bodi ya ligi wanataka kupanga tena ratiba ili mradi dabi ikarudiwa, lakini sisi kama uongozi wetu wa Yanga ushatoa statement kwamba hawako tayari kurudia mechi ili kucheza dabi nyingine ambayo inayofuata. Mwisho wa siku tusubiri tuone, lakini sisi kama wanachama wa Yanga nadhani asilimia 100 tunataka tuunge viongozi wetu mkono ili mpira wetu urekebishe uwe unakwenda kwa kanuni na sheria. Lazima itoke klabu moja ikubali tu matokeo. Kama bodi ya ligi wajiona wao wakubwa kuliko vilabu, basi waonyeshe ukubwa wao, na kama wao vilabu wanataka kuonyesha ukubwa kuliko bodi ya ligi, basi waonyeshe ukubwa wao. Kwa sababu gani? Tukiwa tunaleana kila siku hivi, mpira utashindwa kusimama. Nadhani tukisimamia sheria ndio mpira wetu utakuwa bora na ligi itakuwa bora. Lakini tukisema tu Simba awe bora katika maamuzi ambayo atayaamua, Yanga afanye kitu ambacho atakiamua, mpira wetu uwe bora, huwezi kuwa bora. Kama uliweza kuinyang'anya timu ya wanawake JKT Queens pointi 15 na alama 3 ambazo zapoteza mchezo waliponyang'anywa pointi, kanuni gani zilitumika? Zilitumika hizo hizo Biashara United ya Mara walishindwa kwenda kwenye mechi, wakaadhibiwa, wakapoteza mchezo, wakapoteza alama 15 wakakatwa. Leo Biashara ya Mara ina pointi 4, lakini ukiangalia ilikuwa na pointi zaidi ya 22. Kwa hiyo kama kanuni zinatungwa, zitungwe kwa vilabu vyote. Ukubwa wa Simba na Yanga ubaki kama kwenye fan base tu ya watu, lakini kwenye kanuni zitumike zile zile kanuni. Lakini tukisema leo Simba kafanya hivi, bodi ya ligi inafanya hivi, Yanga kafanya hivi, bodi ya ligi inafanya hivi, hatuwezi kuwa na ligi namba 4, tutaongopeana tu. Lazima tukubali mpira usimame kwenye kanuni na sheria ambazo zinapangwa za mpira wetu wa Tanzania. Lakini tukisema tubaki bodi ya ligi ionyeshe ukubwa wake na Simba na Yanga waonyeshe ukubwa wao, tutafeli, hatuwezi kuwa bora.
So inaonekana Simba muda mrefu sana walikuwa hawako tayari kuicheza dabi ya tarehe 8, na ndio maana wakaanza kupiga makelele muda mrefu, na matokeo yake ndio kile ambacho tumeenda kushuhudia.
Nadhani mimi kwanza kuna kitu ambacho nakiona sasa hivi katika mpira wetu wa Tanzania katika vilabu vyetu viwili ambavyo Simba na Yanga. Kwanza hii mfumo wa kusema mwenyeji anachukua mapato yote inaonekana sasa hivi anataka kutengeneza kasumba baina ya viongozi. Kwa sababu gani? Anajua kabisa kiongozi huyu akiharibu huu mchezo kwamba klabu mwenzangu, kwa sababu atakuwa mwenyeji atashindwa kupata hela. Ukiona mfano mfupi, leo tangazo moja la Jamali Abbas anafanya kipindi cha Mshikishiki Kijue, na kuna washabiki wao hata wao walisema kabisa, sisi mechi hii hatutakwenda, tunakwenda siku ya wanawake duniani. Maana yake ni nini? Kwamba wale washabiki ambao walikuwa wanajua hapo viongozi wa karibu walikuwa washajua kwamba hii mechi haitokuwepo, kwa sababu ukiangalia kanuni nasemaje? Kanuni nasema lazima timu mgeni afanye mazoezi siku moja kabla ya mchezo, lakini ikaongea tena kwamba kama hajafanya mazoezi basi klabu husika itaadhibiwa. Kwa nini wao baada ya kuona hajafanya mazoezi wakaleta kauli yao moja kwa moja kwamba sisi hatuchezi mchezo, na bodi ya ligi mwisho wa siku wakaahirisha mchezo? Mimi kichoniuma zaidi bodi ya ligi, ila maana ziko wazi kabisa, kichoniuma bodi ya ligi za kabisa. Kufika saa 4 ya asubuhi ile siku ya mchezo, bodi ya ligi inasema mchezo bado upo na mnahimizwa mkate tiketi, alafu saa 8 unasema tena mchezo haupo.
na mnahimizwa mkate tiketi,
Maana yake ni nini? Pale tumekosa kuheshimiwa mashabiki, tumekosa kuheshimiwa kama wapenzi wa mpira. Maana yake ilikuwa kama kweli bodi ya ligi aliona kuna mashiko ya kubadilisha ule mchezo, basi kitakiwa ile kauli ya asubuhi ndio isimame ile kwamba mpira hupo, na kama kulikuwa na vinginevyo basi angaamka asubuhi bana, mchezo kweli haupo, kwa sababu ilifikia wakati mtu hajakata tiketi, lakini mpaka saa 7 tiketi zinauzwa na bado hakuna kauli yoyote. Sisi bahati nzuri wakati wa Mzinga pale ilikuwa mpaka kufika saa 7 ishatoa gari advance, imekuja pale gari, sisi tunachukua saa 8 tunafika kizuiani, tunaangalia kwenye Instagram na mechi imegari, tunafanyaje? Huwezi kumwambia dereva gari rudi, twende Benjamin Mkapa tukaone huko huko kwetu, hakuna mkutano kibao. Lakini kama ile kauli ingetoka asubuhi, sisi tusingetoa hela yetu ya gari. Sasa tushajua kwamba mechi hamna, tiketi tunazo, lakini hatuwezi gharama nyingine. Kwa hiyo bodi ya ligi wakae wastaki la maisha mchezo wa juzi ni za kwao.
Tuamini hii yote inayotokea ni kukosekana kwa marais wa mashabiki kwa upande wa Simba eza upande wa Yanga, kwa sababu kunakosekana ule umoja wa mashabiki.
Mimi nasema kwa Tanzania ukuwa rais wa mashabiki hilo itakuwa jambo alipo. Kwa sababu gani? Kwanza mashabiki wengi hatuongelee mpira kwa matakwa ya mpira wetu uende mbele. Sisi tunaongelea mpira kwa maslahi yetu, baadhi ya mashabiki ili matumbo yao Wapate ugali, maisha mengine yaende. Lakini sisi wengine tupo kwa sababu ya furaha ya mpira. Kwa mfano mimi binafsi yangu nimeanza kuipenda Yanga pale nilipopata akili. Kuna kuipenda Yanga kuna kuifuatilia Yanga. Mimi ukiniambia kuifuatilia Yanga, huwezi kuniona kwenye kamera nyingi kwa sababu sina
CHAMUNDA, nikukate. Kwa maana hiyo, kwa kauli yako nataka tuzungumzie, tutaendelea kushuhudia mambo kama haya yakiendelea kutokea, mashabiki wakinyimwa haki zao za msingi.
Kwa sababu hatuko tayari kuungana. Kwa sababu gani? Nakwambia Bwana Mula, mimi leo klabu yangu ya Yanga ikikosea, nikija kusema ukweli nitaonekana mimi msaliti. Umeelewa? Na mshabiki wa Simba ni hivyo hivyo, akitoka mbele kuzungumzia klabu yake imekosea ataonekana msaliti. Ili tulinde brand za klabu zetu, maana yake ni nini? Pale tunapokosea tuunge mkono ili jambo lionekane hatujakosea. Lakini kama kweli tunataka tutoke mbele, tuunge mpira wetu mkono uende mbele, lazima mashabiki tusimame katika vile yale makosa ambayo yanayofanyika. Leo mimi na imani sisi Yanga tunakugomea mchezo, hatukugomea Simba. Hii bodi ya ligi ndio tuligomea sisi, kwa sababu inaendesha mpira vile wanavyotaka wao, hawaendeshi mpira vile wanavyotakiwa. Sasa ukiendesha mpira wanavyotaka, labda lazima tutoke klabu moja ije kunyoosha. Sisi tunanyoosha kweli bodi ya ligi, tuwaambia mpira mtuambia saa 11, leo mtuambia saa ngapi? Sisi tukagalisha mechi tukaondoka uwanjani, lakini ile hatupo kwa sababu kuikomoa Simba. Tulifanya vile kwa sababu bodi ya ligi isimame katika ile misingi ambayo wanaoipanga, sio kutoka mbele tu klabu fulani imeingia nyuma ya goli inapigwa 500,000, lakini inapofika jambo la kwao wao wanaendesha vile wanavyotaka, sio kanuni zinavyotaka. Hatuwezi kuendelea mpira kwa bodi ya ligi hii ambayo inaendesha inavyotaka, sio sheria zinavyotaka.
So unafikiri ni nini sasa kifanyike kwa upande wenu nyinyi mashabiki?
Nadhani Mimi nadhani kikubwa bodi ya ligi na TFF kwanza iache kubeba hizi timu kubwa mbili, Simba na Yanga. Kwa sababu gani nakuambia hivyo? Mimi na imani nchi hii hakuna kiongozi ambaye hapendi Simba au hapendi Yanga, lakini simama kwenye kile ambacho kilichokupeleka pale TFF. Ili mpira wetu uwe bora, pata haki kwa kila timu katika kanuni za mpira anazoadhibiwa KMC, anazoadhibiwa Tabora United, ndizo zitumike kuziadhibu hizi timu kubwa. Kama kuna sheria kwamba klabu kubwa ikikosea hivi iwekwe pembeni, klabu ndogo ikikosea hivi ikatwe pointi, hatuwezi kwenda kuwa bora. Na ili mpira wetu uwe bora, lazima watu wa kwanza kusimama ni TFF. Kama rais wa mpira Wallace Karia anataka kweli mpira uwe bora, awaambie watu wake ambao wapo madhamana pale ya kuongoza, kwa sababu rais wa mpira amechagua watu kwamba wewe kaa kwenye kitengo hiki, kaa kwenye kitengo hiki, afu yale mengine niambieni mimi nipate ushauri. Lakini bodi ya ligi imeahirisha mpira kwa matakwa yao. Ingalikuwa kweli yale matakwa ambayo yalikuwa kwa kimpira kabisa, palikuwa hakuna sababu kuahirisha mpira pale, kwa sababu kanuni zinasema klabu mwenyeji lazima ampe mgeni afanye mazoezi. Endapo hajampa anatapigwa, apigwe faini 500,000. Sasa unakuja bodi ya ligi unasema mchezo huu umeahirishwa, utachunguza. Unachunguza nini?
Tuseme kwamba kwenye upande wa Simba kuna mtu binafsi anawashikia maamuzi, maana tulimuona Clatous Magoli alianza kuposti kwamba hatutacheza Simba kabla ya kutoka barua rasmi ya Simba.
Kwa sababu katika kiongozi wa ovyo ndani ya Simba yule kiongozi wa ovyo. Kwanza ndio watu watoke kwenye viongozi watuongoza hawa wazee wazee, waje vijana. Ukitaka kujua yule mzee mnafiki, angalia alisema vipi kwenye kauli lake. Sio mechi hii tu, hatuchezi mchezo mwingine wowote mpaka wale ambao wamefanyia tukio wachukuliwe nini? Wachukuliwe nini? Wachukuliwe nini? Maamuzi. Hajacheza mchezo wa Dodoma, hajacheza mchezo wa FA. Yaani katika mzee wa ovyo yule ndio mzee wa ovyo sana kwenye mpira wetu uliobaki. Lakini kwa sababu Simba sio na maslahi gani na huyo mdhamini wao maslahi gani, lakini hatutaki kuwa na viongozi kama wale kutoa matamko ambayo kwanza kuyasimamia yawezi. Alisema tunagomea mchezo wa Yanga na hata michezo mingine inayokuja hatutocheza. Je, alicheza michezo miwili? Sio amecheza. Kweli kubali kwamba viongozi wetu ndio wa kwanza ambao wanatuharibia mpira wetu, na bila kutoka klabu moja kusimama kwamba kusema hili hatufanyi kwa kanuni hii, tutaburuza kesi. Kuna bodi ya ligi, tutaburuza TFF. Kwa mfano Yanga wametoa tamko ili mimi nione kabisa kwamba viongozi wetu tunataka mpira ubadilike, tuache siasa, tuache serikali ifanye kazi yake, vilabu ifanye kazi yake. Yanga ile kauli yao wasimame nayo ile.
Unafikiri ile kauli inaweza kudumu kwa soka letu la Tanzania linavyoendeshwa?
Mimi ndio maana nakwambia mtangazaji wangu, ngoja tuone ile kauli kama itasimama, nitasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa sababu gani? Na imani viongozi wangu wanatamani kabisa ile mechi isichezwe, lakini kama ulivyosema, utamaduni wa nchi yetu una mambo mengi. Anaweza katoka tu mtu mwingine mkubwa anakwambia si mkubwa akatushauri hivi, si kafanya hivi, mwisho wa siku mpira ukachezwa. Lakini mimi binafsi yangu nimesema kwa mechi ya marudiano, hata kama wakiweka bure, mimi siwezi kwenda.
Kwa ukubwa wa kiongozi na kanuni zinavyofuatwa, unatamani nini kifanyike? Ukubwa wa kiongozi ama zifuatwe kanuni?
Mimi nadhani kwenye mpira yetu tunyooke, tufuate kanuni tu.
Tukifuata kanuni tutanyooka, lakini tuseme ukubwa wa timu na ukubwa wa kiongozi hatuwezi kunyooka. Ili tusimame kwenye kanuni, tusimame kwenye kanuni. Hatutaki kusimama kanuni, tutaongopea ligi yetu namba 4, tuko tunaongopeana. Kuna klabu kubwa tu barani Afrika huko, National Ahli na Zamalek. Zamalek walisimamia sheria, bodi ya ligi wakasimamia sheria, wao Zamalek wakasema tunasimamia makubaliano yetu. Kama makubaliano yetu hayatofanyika tupeleke timu. Mwisho Al Hilal, Al Ahly ya Misri wamekubali, wamekiuka kanuni. Makubaliano sio kanuni ujue. Kuna kanuni na makubaliano. Makubaliano maana yake huenda tuyachukue au tuyaache. Lakini kanuni ndio msaafu wa nini? Wa mashindano. Wao wakasema kama kwa refa huyu wa ndani tulikubaliana tuwezi kucheza hii mechi, kama kanuni nasema marefa ndo achezeshe, sasa tupeleke timu, na wamekubali. Wamepoteza alama tatu, wamesema kabisa mashabiki wetu tutarudishia viingilio vyao, wamesimama kama klabu.
Tumemsikia juzi Rais Wallace Karia wakati anadondoka kurudi kwenye ardhi ya Tanzania baada ya kuchaguliwa kwa mjumbe wa CAF, amesema mpira wetu tumeutoa mbali, asitokee mtu akaurudisha nyuma. Ameanza kuonesha makucha yake. Unatamani asimame kwenye msingi na kauli yake hiyo hiyo?
Mimi nadhani rais wa mpira Tanzania Wallace Karia ana mapungufu yake na ana mazuri yake. Hakuna binadamu ambayo aliyokamilika 100%. Kila binadamu ana mapungufu. Narudi tena kukuambia tena Bwana Mula, rais wa mpira yeye amechaguliwa kama ndo top, lakini bado kuna kamati ambazo amezichagua. Nadhani kwenye hili tukio alikuwa yupo Tanzania, amerudi sasa. Yeye kama rais wa mpira ameongea kile ambacho yeye amehiwa nacho kukiongea. Kwanza arudi kwenye shirikisho lake la mpira, akae na viongozi wake ambao aliowaacha, wakae chini. Wajua simu na chini vitu tofauti, wakae chini wazungumze, wajue na hizo kamati zake ni kitu gani ambacho kilisababisha ile mechi isichezwe. Kweli ilikuwa kwa sababu wale mabwana hawajafanya mazoezi au waliona kuna namna nyingine ya kuifanya ili mechi isisogezwe mbele. Wakipata majibu hayo, ndio ndipo pale watoke mbele waje sasa kuambia Watanzania.